Mtazamaji, sasa tunaingia katika mdahalo. Kuna mmoja anasema, mimi nataka kujua kwa nini wapenzi huwa hawaaminiani kiasi cha kwamba wanachukuliana simu, kasoro huwa iko wapi? Kitu cha kwanza mimi nashangaa, maanake unajua mimi wanasema ukiwa unataka kupata kitu utakitafuta tu, hata ukiwa chakula chini ya mvungu utafuta kitu utakipata tu.
Oh. Na sasa ndo unasikia pale inaambiwa kwamba ukiwa umempenda mtu hutamdhania mabaya na upendo uficha mengi, lakini ukikuta kwamba unakuta kwamba kwa kweli hawa ni wapenzi wawili, lakini kila mtu anakaa kama ukiondoka nataka kushika simu, huyu akiondoka, yani katika wote wote, nataka kuambia wale hawana pendo la kweli, manake pendo la kweli halioni mabaya, hautaona mabaya. Yani utakuwa umempenda mwenzako mpaka hutaki kumdhania. Kwa hivyo kila jambo utakalokuwa unaliona hata kama lilisemwa, lakini kwako hutaliona. Lakini kama watu unamkuta mtu anamshuku mwenzake, amekuwa tu kila saa anamfuatafuata, yeye ndio mwizi,
Wacha nikuulize Mkala, wewe
yeye ndio mwizi.
umesema kweli Bi Msafwari. Maanake mimi siku zote wanasema kwamba mwizi hujua kushika mwizi mwenzake. Ni nini lakini hasa unaona inachangia sana ile swala la kuwa wewe kila siku unataka kumpeleleza mwenzako alizungumza na nani, alikwenda na nani, mpaka cha kwamba hata kazini unataka kujua aliongea na mtu yupi wa kike ama mtu yupi wa kiume.
Kama hujiamini,
Msafari nakwambia huna wewe mwenyewe
kama hujiamini, huna hakika na wewe.
sasa wajua hii yote, lakini ni kwamba mtu hajui, lakini ndio inaleta udanganyifu katika uhusiano. Manake mara nyingine unaweza kumchunguza mwenzio na ukamfuatilia kwenye simu, ukamfuatilia kwenye Facebook. Kama kuna jamaa mmoja nilikuwa nabonga naye hapa, alikuwa ananiambia yani mpaka kwenye Facebook anaangalia umelike picha ya nani, umecomment kwa nani.
Umelike picha gani na umekuwa
Ushaona, yani anaona wazi huyu mwanamke ama huyu mwanamume kila saa wewe lazima kila siku, yani kambe ni ada, lazima ucomment ama ulike. Hivi ni vitu vitakutia pressure na vitakuua bure.
Bila shaka.
Unaona, manake mara nyingine wewe fikiria wewe unamchunguza mtu na hana haya mambo. Unaona, lakini saa nyingine pia ukimchunguza hivi unamfanya yani ahisi kutopendwa, ahisi kwamba yeye anaonekana mwizi na si mwizi, kiasi ya kuwa kuna urahisi sana, maana sote ni wanadamu na tuna nafsi nyepesi. Ni rahisi sana apate mtu wa kando toka hamtaki, lakini mwisho amkubali, kwa sababu anaona nimejitahidi sana katika ile hali ya kulinda ili penzi na kuwa mwaminifu, lakini inaonekana muongo.
Kabisa.
Unaona? Sasa ndo kama kuna wakati yani, kuna hafla moja nilienda nikawa namsikia kuna msichana anamwambia mwanamume, lakini ya nini tushukiwe kila saa na tuvifanye, si afadhali tufanye kweli? Sasa unaona, lakini anaisema kiutani, lakini ukiangalia mzaa mzaa utumbo usaa.
Utumbo saa kweli.
Kwa hivyo atairudia vile vile, atairudia mpaka mwisho atakuja fanya kweli. Na mwisho si ajabu unaweza kuwa uhusiano mzito zaidi hata kuliko huyu mume na huyu mke. Sasa tukiwa hatutakuwa na hii imani dhidi ya wenzetu, basi hakuna kitu tutafanya. Na Kanzi wajua na Bi Msafwari, nafikiri ukiingia katika mapenzi, yule mtu msafishie nia. We mchukulie mkweli, mchukulie na kupenda kikweli, alafu haya mengine sikufichi, ili mradi unaomba Mungu wako, haya mambo yatajitokeza tu. Kama mtu ni mdanganyifu itajitokeza tu.
Maana ukiyatafuta usutayapata, alafu wajinyima raha wewe mwenyewe.
Ukitafuta yasokuhusu utapata yasokuridhi. Waswahili husema hivyo.
Hata hivyo ulivyosema hivyo, kuna mmoja anasema haki kusema kweli Kanze si sawa kupekua simu ya wenzio. Maanake mimi kuna siku moja mume wangu alienda bafu na chooni. Na siku moja alipoisahau, alikuwa yuenda na simu yake kwenye bafu na choo. Na siku moja alipoisahau tu nikaamua kupitia. Na nikaona kwamba nawasiliana na wasichana kadha wa kadha. Yaani mpaka sasa imani ya kumwamini iliisha, lakini sishiki tena simu yake. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuaminiana tena. Heri singeangalia simu yake.
Ni kama vile kwa mfano wewe mwenyewe linda roho yako. Mwanadamu huwezi ukamlinda. Hata ukimfuata kazini, ulisema pale ukasema mpaka afuatwe kazini apelekwe na aende achukuliwe. Mtu hujilinda mwenyewe. Lakini kama ukisema kwamba hata unapofanya hivyo ndio bwana atashika adabu ama mke atashika adabu, hashiki adabu kwa hiyo njia unayotumia. Na wapenzi bado nazidi kuambia kama kweli upendo wenu ni wa kweli, kile mimi huuliza hapa, mwajua kile kinaitwa mapenzi ni nini? Mwajua mapenzi ni nini? Na hapo unaponitazama, kama wajua mapenzi ni nini, ukiwa unampenda mwenzako kwa kweli kabisa, hutapata shida ya simu yako. Lakini ikiwa kuna hapo ndio utakuwa kwamba roho yako haimwamini mwenzako. Kwa hivyo nataka kukwambia mama, jiamini na uke wako. Ikiwa wewe uko mke kweli, hutapata shida. Hata bwana akiongea na majirani, wajua ataongea na majirani, lakini mme ni wangu. Anaenda kazini, lakini mme ni wangu. Lakini kama hujiamini, Wewe mwenyewe. Na nikisema kujiamini, kuna mambo mengi katika kujiamini. Kwa hivyo kuanzia leo mama jiamini, na baba pia hapo ulipo nawe pia jiamini.
Wajua kitu cha ajabu ni kuwa yani hii dunia leo ukawa maskini ni mtihani kwako, ukawa tajiri unakuwa mtihani, ukawa na mwanamke mmoja mtihani, ukawa na wawili pia mtihani. Kitu ni kwamba yani kuna kama hadithi ambayo nilikuwa naelezewa, yani kuna bwana mmoja alikuwa na wake wawili. Hawa wake wawili, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Sasa akamtuma yule mkubwa akamletee maji ya kunywa kwa sababu anamuona mkubwa acha mpe heshima. Alipomtuma huyu mdogo akabaki, akamwambia nimejua. Yaani unamtuma yule ndio upate kumwangalia vile anavyotembea na vile anavyobwaga bwaga maungo akienda kukutwalia yale maji. Ushaona? Na yule mwingine naye aliporudi akasema, si unaona? Mmeniacha mimi, mmenituma maji kusudi ndio mketi mzungumze yenu, basi hayatafanikiwa hayo mnayoyazungumza. Sasa si unaona?
Wapata sasa.
Mume ni huyu huyu mmoja ameamua wacha amridhishe mke mkubwa ili mradi yani ampe ile heshima yake.
Kwa sababu akimpatia maji ndio.
Lakini amempa heshima yake na huyu mwingine naye amerudi, hata ile heshima ameisahau kabisa. Anaona kama ambaye huyu alikuwa katumwa lakini kusudi tu apate kusengenywa. Sasa yani kile kitu ninachojaribu kusema Kanze ni nini?
Sasa unajua kuna
Duniani ni mitihani. Hii nafsi yetu haiwezi kuridhika kwa vyovyote vile. Lakini sasa wewe mwenyewe jipe hicho kipimo. Kando na hii mitihani ya kwamba huridhiki na kwamba una shauku, una wasiwasi, lakini jidhibiti. Maanake katika mahusiano ya mapenzi lazima tupeane hamasa. Kupeana hamasa Kanze ni kupeana push ya kwamba utafanikiwa, inawezekana. Lazima tuungane mikono kwa lolote tunalofanya, lazima tupendane, lazima tuchekeshane. Sasa wewe jiulize, haya mambo yote tunayafanya saa ngapi kama wewe kazi yako ni kunifatafata na kunichunguza, napanda matatu gani, nanunua sukari duka gani kila siku, namba za simu. Kuna mmoja ulikuwa umesema pale Kanze, tujaanza hapa, ukasema jamaa simu yake namba za wafanyikazi wa kazini zilifutwa zote. Sasa vitu kama hivi ya nini unaleta vitimbi? Ndio mume utampoteza ama mke utampoteza kwa vitimbi kama hivi. Unaona? Maana ni makosa kama mwanamke unaona mwanamume anamwambia mkewe, wewe kazi yako kuja saa 2, mimi najua unatembea na bosi. Unaona? Yaani ni kitu ambacho umekisema bila step, bila kufikiria, lakini kwa yule mwanamke wako yani anakichukuliaje? Na kuna mabosi wengine wa kusudi.
Na sasa pale utakapokikiri wewe mwenyewe kwa kinywa chako, si kitatimia.
Mwisho kitakuwa.
Sasa kuna mmoja hapa anasema, acha nikwambie Kanze, simu ya mume wangu nilisema ni kama kitunguu, siwezi kuangalia, maanake nikiangalia tu najua nitalia. Ndio pale tunasema kuna wale wengine wanawashwa tu, Bi Msafwari anawashwa tu, yani akiona ile simu yuko pale anawashwa tu, nataka
Atakashe.
Jikanye. Jikanye, hata ukawashwa vipi jikanye, achana navyo.
Sasa kabisa ndio nakwambia ukiyatafuta utayapata.
utayapata.
Na wengi wanaofanya vituko kama hivi utashtukia kwamba uliacha mme wako kwa kitu hata usichokielewa.
Hata kuna mmoja hapa anasema kwamba yeye na mume wake waliachana kwa sababu alikuwa kila saa anaangalia simu yake, kila saa anaangalia simu yake, na akiona kwamba amezungumza tu na mwanamume hataki kujua ni mdosi, anasema kwamba ni mwanamume ambaye analala naye, basi ikabidi akaondoka.
Hapo hapo. Sasa Sasa ndio hapo nitakwambia, ikiwa wataka upate raha, furaha moyoni mwako, yani ile raha yako kujipa mwenyewe, achana na hayo mambo ya kusema kwamba naangalia simu ya mume ama mke, mume angalie simu ya mke. Maanake sasa kama mtakuwa mwachunguzana, yani bado hamkufikiana mpaka mtakuwa kila mara mwachunguzana.
Haya, tuachane na hayo ya simu Bi Msafwari, maanake kuna lingine limezuka hapa.
Haya.
Anasema Kanze, mimi najiuliza, mzee wangu ananishuku hata nikienda sokoni pia siwezi hata kucheka na marafiki, maanake anataka kujua ni nani. Kuna hili swala lingine ambalo unapata kwamba mume ama mke amemwekea mwenzake tracking, yani kwenye simu, ajue amepaki wapi, atamwambia wewe leo ukwenda Imara Daima ukwenda fanya nini? Na leo ukwenda fanya hivi, ukwenda fanya nini? Nini? Kwa nini?
Sasa acha nikwambie, huyo mume anayefanya hivyo ni mwizi. Asingekuwa mwizi hayo yote asingeyafanya.
Angekuwa
Nakwambia, na kama unampenda mke wako, kuna ule wivu. Si kwamba mume asikuonee wivu, lakini kuna ule wivu wa kiasi. Mimi wakati marehemu mume wangu alipokuwa akianza kuuliza watoto, mama yenu yuko wapi? Mimi nitakaa mahali nijifiche, hata nitafuta kila chumba. Akinipata taanza kucheka, manake mimi kuna mahali niko lakini nanyamaza, lakini naelewa ule ni wivu wa kiasi. Lakini ukienda ukizidi sana utakuta mtu yale mambo anayafanya atakufikiria wewe. Kwa hivyo mpenzi unaonitazama, nakwambia usiyatafute. Ukiyatafuta utayapata.
Alafu Bi Msafwari, wana saikolojia wanakwambia kile kitu ambacho kinatokea leo huwa kina mapanuzi mara 10 miaka baadaye. Kwa hivyo ukiwa unaishi na mkeo na unaonesha wazi ya kwamba huna imani naye na unaonesha wazi unamchunguza, maanake lazima mle ndani mna watoto.
Naye.
Wale watoto wanasoma kupitia vitendo vyako hata kuliko unachosema. Yani anajiuliza yani huyu dadi Kama kuoa kweli ni hivi, yani kumchunguza mama stahili hii.
Mm.
Sasa ina maana gani kuoa kama mambo ni haya kufatana fatana kama paka na panya?
Mm. Mm. Mm.
Itakuwaje? Yani yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake anaanza kujengeka ile imani ya kwamba hii ndoa kumbe sio, kama mazingira ya ndoa ni haya,
Ni haya.
Mm.
basi afadhali nikae kando. Sasa hivi ni vitu ambavyo pia tujue tunavipeana kwa watoto wetu.
Mm.
Wakati tunafanya hivi vituko vya kuchunguzana na kuleta vitimbi na kelele, maanake msafari ushaona watu wamekwenda harusini, wameng'ara vizuri, wameingia harusini ama kwenye hafla, alafu ghafla bin vu unaona mume shwa amekwenda ameingia ndani ya gari.
Na wao wanasoma pia. Mm. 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 Mm.
Kidogo unaona mke ameagaaga naye anakwenda anaingia ndani ya gari. Yaani mume kwa ufupi ashamwambia hii shughuli hapa ndio imekwisha kwa sababu umemsalimia mtu fulani.
Mm. Watu Mm.
Aya, kuna
Ohe.
Sasa unaona vitu kama hivi.
swala lingine pia linaendelea kujizusha hayo mambo ya kuwa unampeleleza mwenzako.
Mm.
Kuna mwingine anasema yeye kuna masaa lazima awe ameingia ndani ya nyumba.
Mm.
Asipoingia ndani ya nyumba wakati huo bwanake akipiga simu aulize mama hajafika, tabu. Au yuko kwenye jama au yuko nini, manake tayari yuhesabu kwamba yuko na mwanamume mwingine.
Mm.
Sawa.
Mwingine naye pia yasema hapa ya kwamba kulingana na vile alivovaa, kuna siku akivaa naambiwa leo umetoka unakwenda wapi, kulingana na vile alivovaa.
Mm. Kwa sababu
Ama uchunguzi.
Wako waume kanze, wako waume wanaambia wake zao nyoa kipara.
wako Na usipake
Manake usipo
Kwa sababu hizi nywele zako zinaleta gharama,
poda,
sasa huo
lakini
hata poda pia.
ni huko ni kupenda ama ni kuharibu?
si gharama. Ni kuwa wote ni uhalifu tu, kwa sababu wewe yale unayomfanyia mwenzio unaona kwamba utafanyiwa na wewe.
Ni uhalifu.
Haya.
Unaona, ndio kama vile unaona jidume ambalo linapenda kutembea na wanawake wengi.
Muda.
Mm.
Akizaa mtoto wa kike huwa hana raha.
Mm.
Huwa anahisi uchungu, maanake anajua wazi
Aya, hata
Hapa pana shida.
sasa na huyu wangu naye ataandamwa kama vile nilivyokuwa ninaandamwa.
Tutaendelea wiki nadhani tutawajibu hao wengine weekend ijayo, maanake tunaarifiwa kwamba muda kidogo umetupa kisogo.
Mm.
Kwa hivyo tutaendelea zaidi weekend ijayo tukiwa tunazungumzia swala zima la huku ni kupenda, ni kuchunga ama ni nini, mtazamaji.
Mm. Kabisa. Ama nikimalizia utakalofanya, lakini kwanza shauri moyo wako.
Shauri moyo. Usiku mwanana na mtazamaji.
Mm.